Mpendwa msikilizaji wa Simulizi Mix, nikukaribishe katika msimu wa pili ama season 2 ya simulizi yetu ya Sanduku la Siri. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe tulipoishia katika sehemu ya 10 ambayo ilihitimisha msimu wa kwanza wa simulizi yetu. Wala hauna haja ya kushughulika naye huyo mwanamke, mume wangu mfalme. Nipo hapa ambaye jambo hili linanihusu kabisa. Nitalishughulikia hilo. Malkia Lelinda aliongea akiwa amekwisha kufika, huku amefuatana na shangazi yake mchawi Bindota. Wakatazamana uso kwa uso na Bihatia. Karibu msikilizaji, sasa tuianze sehemu ya kwanza kabisa ya msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri kabisa. Macho ya Malkia Lelinda na Bihatia mchawi na mwonaji yalitazamana kwa sekunde kadhaa, wakati mwanamama huyo akiwa mbele ya mfalme na nyuma ya malkia kulikuwa na Bindota mchawi naye akiwa amejishika kiuno. Wasiwasi mkubwa wa malkia ni mumewe mfalme kuambiwa siri asiyoijua kuhusu ukweli wa mtoto wao mwanamfalme Gadi, maana ni Bihatia tu ndiye aliyefahamu kuhusu hilo na si mtu mwingine yeyote yule zaidi ya malkia mwenyewe. Shangazi yake Bindota na msaidizi wake mkuu mwanamama Ishata, hata mwanamfalme Gadi mwenyewe alikuwa hajui kama baba yake mfalme sio baba halisi wa kumzaa. Sema tena we mwanamke ulichokizungumza kuhusu mtoto wetu. Zungumza tena. Nipo hapa na kusikiliza vizuri kabisa. Malkia aliongea. Mtukufu Malkia, kauli yangu kwa mtukufu mfalme itasimama pale pale, wala haitobadilika. Lakini usijali, hakitobadilika kitu. Nitasema kwa nini mwanamfalme Gadi hatokuwa mfalme wa nchi hii. Kuhusu hilo mtukufu Malkia, wala usiwe na shaka. Usiwe kabisa na shaka na mimi. Lakini sio hili tu. Lakini sio hili lililonileta humu ndani ya kasri, ila ni lile nililokuambia mtukufu mfalme. Samahani, mtukufu Malkia, samahani. Bihatia aliongea na kugeuka akiondoka taratibu. Hivi anajiona nani huyu bibi kwenye hii nchi? Naona kama anataka kunyenyekewa hivi. Malkia aliongea kwa hasira huku akimsindikiza kwa macho alipokuwa anatoka. Niachie mimi mtukufu Malkia, lazima maisha ya mtu tuyatoe sadaka kabla mambo hayajaharibika. Bindota aliongea kwa kunong'ona. Kabisa, hakuna namna nyingine tena. Malkia alitikisa kichwa kukubaliana na maneno yake, huku mfalme mwenyewe akibaki kimya bila kuzungumza chochote kile. Msikilizaji, upande mwingine ndani ya jumba la waziri mkuu, sherehe ilianza ya siku ya kuzaliwa ya mwanadada mrembo Tamara ambaye alikuwa chumbani kwake akipambwa na kuandaliwa, yeye akiwa ndiye mhusika mkuu wa sherehe hiyo. Wageni waalikwa walikuwa watoto wa matajiri na mawaziri wakuu, viongozi wa juu wa majimbo wa nchi hiyo na mawaziri wachache. Walienda wenyewe bila kuwasilishwa na magari yao ya farasi ya kifahari. Lakini magari mengi ya kifahari yalikuwa yameegeshwa nje ya jumba hilo, na askari wakiwa wa kutosha na silaha zao, wengine wakitembea tembea kwa miguu na wengine wakiwa juu ya farasi kuhakikisha hali ya usalama. Ni Keri tu na Shani ndio walikuwa wageni wa kawaida kwenye sherehe hiyo, pamoja na Nyani Moga, wakiwa wamekaa pamoja wanakunywa vinywaji vilivyokuwa vinasambazwa kwa wageni wote kabla ya chakula chenyewe kuja. Ilikuwa sherehe ya kitajiri isiyo na upungufu wa vinywaji wala chakula. Muda wowote unaohitaji kinywaji unaagizia tu, hata kama siku nzima. Ushindwe wewe mwenyewe tu msikilizaji. Na ndicho alichokuwa anakifanya Nyani Moga, yani kama tunavyomjua. Aliagiza kinywaji mara kadhaa, akinywa na kumaliza, yeye anaongeza tu mpaka akaanza kurembua rembua macho. Kumbe vingine alivyokunywa bwana vilikuwa tu ni vilevi. Akalewa we na kulala. Alilala kwenye meza, maana ingawa alikatazwa na Keri asiendelee kunywa asije akashindwa kula chakula, lakini yeye akang'ang'ana tu. Moga, unywaji gani huo? Angalia sasa umeshalewa, utakikosa chakula. Keri alimwambia. Wo wo wo. Alinyoosha mkono kivivu na kuendelea kuuchapa usingizi huo wa kilevi. Wageni waalikwa, tunaomba msimame sasa ili tumkaribishe binti mrembo Tamara kwa heshima na taadhima.
ili yeye ndiye aje kutufungulia sherehe yetu rasmi. Mshereheshaji yani MC aliongea kwa mbwembwe na wageni waalikwa karibia wote walisimama na kupiga makofi. Wakati huo huo, mwanadada mrembo Tamara alitoka ndani taratibu akiwa amependeza kupita kawaida, akiwa amevalia gauni zuri jeupe na utaji wa dhahabu kichwani mithili ya binti mfalme. Mwanamfalme Gadi akiwa hajasimama alitikisa kichwa tu huku akitabasamu, akiwa amekaa tu kwenye kiti chake anatingisha mguu huku akimwangalia mchumba na mke wake mtarajiwa Tamara anavyoteremka kwenye ngazi taratibu kwa madaha. Akasimama kwa sifa na kwenda mpaka kwenye ngazi, akamshika mkono kumpokea taratibu. Umependeza na unaonekana mrembo sana Tamara. Asante mtukufu mwanamfalme, Tamara alimjibu wakiwa wameshikana mikono. Mwanadada huyo na mwanamfalme wakaenda na kukaa kwenye viti viwili. Mwanamfalme akajikaribisha mwenyewe kabla ya kukaribishwa, na hakuna ambaye angeweza kumzuia hata kama amevunja taratibu. Sherehe ikaanza rasmi kabisa. Wanenguaji maalum wakiwa wameitwa na kwenda mbele ya jukwaa kwa ajili ya kuwapa wageni waalikwa burudani. Waziri mkuu mwenyewe alikuja na mkewe mara moja kuwasalimia wageni, kisha akaondoka na mawaziri wachache waliokuja wenyewe kwenye sherehe hiyo ya binti yake. Wao kama watu wazima wakaenda ndani ya jumba hilo kubwa na la kifahari, wakiwaacha vijana wawe huru kusherehekea nje kwenye ua mkubwa na mpaka bustanini. Nimeambiwa mume mtarajiwa, yani mchumba wa mrembo mwanadada Tamara, mtukufu mwanamfalme Gadi, ana jambo ambalo angependa kulionyesha mbele yetu kama zawadi kwa ajili ya Tamara, na si jingine ila kama tunavyomjua ni kijana mwenye nguvu sana na mpambanaji aliyepitia mafunzo yote ya kijeshi, ikapikwa na kupikika. Jambo lenyewe ni pambano. Makofi kwa mtukufu mfalme Gadi. Mshereheshaji MC aliongea na watu wakasimama wakampigia makofi kijana huyo, huku mwenyewe akitikisa tu kichwa na kumwangalia Tamara kwa tabasamu, na huku Tamara mwenyewe akirudisha tabasamu. Msikilizaji, sio jambo la uongo alilozungumza mshereheshaji ama MC. Ni kweli mwanamfalme Gadi amepitia mafunzo ya kijeshi na mpaka sasa yupo kwenye mafunzo ya juu kabisa ya kijeshi ya mapigano, na tena akifundishwa na mwalimu binafsi ambaye ni mmoja wa makamanda wa kuaminika katika kikosi cha baba yake Mfalme Tobeki. Ameshapambana mapambano mengi ndani na nje ya kasri na ameiva na kuivika haswa, ikiwa ni mojawapo ya sifa ya mwanamfalme anayetakiwa kurithi kiti cha ufalme. Lazima ajue mapigano na awe amewahi kupigana vita kama ilivyokuwa kwa mwanamfalme Gadi ambaye ameshapigana vita kadhaa mpaka sasa, nyingine alizoziongoza yeye mwenyewe. Hakuwa mtu wa mchezo mchezo kabisa kwenye uwanja wa vita. MC akaendelea kuzungumza. Nani ambaye yupo tayari kuingia ulingoni na mtukufu mwanamfalme? Ajitokeze hapa. Ambaye yupo tayari kupambana na mwanaume huyu wa shoka, aje hapa. Aje hapa mbele kama anajitaka. Haijalishi awe askari au awe mgeni tu wa kawaida. Unaweza kujiongea hapa mbele ukapimana uwezo na kijana huyu shupavu. Yaani ni shupavu kama wachezaji wa Yanga. Nitatoa zawadi nono kwa yeyote atakayenishinda kwenye pambano, na pia nitamwalika kula na mimi chakula cha mchana ndani ya kasri. Mwanamfalme aliongea huku akichukua glasi ya mvinyo na kushushia taratibu, huku akimtazama mwanadada mrembo Tamara aliyekaa pembeni yake. Akamsogezea glasi yake na kumtaka wagonganishe pamoja, yani cheers. Mwanadada huyo akagonganisha kisha wakanywa pamoja. Watu wote walitazamana tu, wageni waalikwa na mpaka askari. Hakuna aliyethubutu kunyoosha mkono kujitokeza apambane na mwanamfalme. Ikabaki minong'ono tu kwa sababu hakuna ambaye alikuwa hajui uzoefu wa kijana huyo katika vita, ambaye hata baba yake mfalme ni shujaa wa vita. Akiwa tangu mdogo amefundishwa vita na aliyekuwa mlinzi ama bodyguard mkuu wa baba yake mfalme wakati huo, Jenerali Falu, ambaye alisimamia mafunzo ya kijana huyo tangu akiwa mdogo sana. Wo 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 wo. Nyani Moga aliamka na kumwambia Keri akubali kwenda. Shani akaishia kuguna tu. Acha ujinga, mimi siwezi kupambana tena na mwanamfalme. Alikataa kata kata Keri na kugeuka akiendelea kutazama.
Hakuna anayejitokeza? Mshereheshaji ama MC aliuliza kwa mara nyingine tena. Nyani Moga akashindwa kuvumilia na kumsogelea Keri aliyekuwa amezubaa, na Shani amegeukia upande mwingine. Akaunyanyua mkono wa Keri kwa nguvu na kuunyoosha juu. Watu wote wakamgeukia na mpaka MC naye akamwona kijana huyo Keri akashusha mkono haraka haraka. Naona pale kuna kijana amejitolea kuokoa jahazi, tafadhali njoo mbele. Nani? Mimi? Keri alishangaa akitoa macho na mpaka Tamara akageuka na kumshangaa na wageni wote waalikwa. Watu wote wageni waalikwa walibaki wakimshangaa kijana Keri asiyewahi hata kupambana kwenye uwanja wa vita. Baada ya kumuona amenyoosha mkono akionekana kuwa yupo tayari kuingia kwenye pambano hilo, mpaka Tamara mwenyewe akashangaa. Kumbe maskini hakunyoosha yeye mwenyewe kwa matakwa yake, ila ni mbinu tu za Nyani Moga ambaye alirudi na kukaa kwenye kiti chake kimya kama sio yeye vile. Wengine wakaanza kumcheka kabisa na kunong'ona kitini chini. Hatimaye tumempata mtu wa kupambana na mtukufu mfalme baada ya kila mtu kuwa kimya kwa kuogopa. Kijana, sasa unaweza kuinuka kwenye kiti chako ukaja hapa mbele, ili mradi tu uwe umeshajiandaa kupata matibabu ya kutosha baada ya pambano, maana umeshaona ni jambo la mchezo mchezo. Karibu, njoo jukwani. Mshereheshaji ama MC alimuita Keri, akabaki ametoa macho. Mimi mbona sijanyoosha mkono jamani? Sijanyoosha mkono mimi kwa ajili ya kuja hapo mbele. Imekuwaje? Moga, wewe ndio umenyoosha mkono. Umefanya nini sasa? Alimuuliza nyani huyo ambaye ndo kwanza alibaki akichokonoa meno kwa kijiti, akiwa amevaa nguo juu huku akiweka kofia yake vizuri kichwani na kujifanya hana habari ya kinachoendelea. Keri, nenda kajaribu, kapambane tu, Shani alimwambia. Hapana Shani, siwezi kupambana. Huwezi? Mbona kule kwingine unapambana na majitu zaidi ya mmoja? Utashindwaje hapa? Huyu ni mfalme Gadi. Hii ni kesi. Ni shujaa wa vita. Shujaa kabisa wa vita kwanza huyo. Hakuna asiyejua hilo. Halafu nikimuumiza si nitapata kesi mimi. Keri aliongea na Shani wakinong'ona, na ndipo askari wawili wakaja mpaka alipokaa. Kijana, mbele ya mfalme Gadi kujaribu jaribu na kuleta utani hakuruhusiwi kabisa. Tafadhali inuka na uende ukapambana naye kama ulivyonyoosha mkono, la sivyo utaadhibiwa, askari alimwambia huku wakiwa wamemsimamia. Na mwanamfalme Gadi akasimama na kulitoa vazi lake la juu akimkabidhi Tamara. Tafadhali usimuumize kijana wa watu Gadi, Tamara alimwambia. Kwa nini? Unamhurumia? Anaonekana kabisa hata ngumi hawezi. Na ndio maana hata upanga sibebi, kwa sababu nataka nikamfundishe adabu kwa mikono yangu tu na miguu yangu. Lakini mbona unajali sana kuhusu yeye kuumizwa au kuachwa salama kuliko ni Tamara? Gadi, acha kuwaza ujinga. Unajua fika kuwa nini kinachoendelea kati yetu. Okay, samahani. Mwanamfalme Gadi alimjibu mwanadada huyo mrembo huku akitabasamu na kuondoka taratibu kwenda mbele jukwaani, kukiwa kumeandaliwa nafasi tayari kwa wawili hao kupigana. Keri akiwa bado yuko njia panda na askari wakimsubiri. Walikuwa wakimsubiri asimame waende naye mbele kwa mwanamfalme akapigane naye, akiwa kainuka taratibu na kuitingisha glasi yake ya juisi ambayo ilicheza cheza na juisi hiyo ikamwagikia kidogo kwenye kiganja, na majimaji hayo ya matunda yalimwagikia mpaka kwenye kidole chake alichovaa pete ile nyekundu. Yalipoigusa pete hiyo ililoana na ule wekundu uliokuwa unawakawaka kwenye pete ukafifia na kuzimika. Keri hakuwa na uwezo wa kupigana tena. Akainuka na kumtazama Shani kumwaga. Mwanadada huyo akamshika mkono huku akitabasamu na kuuachia, huku angani jua likiwa limejificha kabisa kwenye mawingu. Akamtazama Nyani Moga kwa hasira ambaye ndiye aliyesababisha yote hayo na kuondoka taratibu akiongozana na askari hao wawili wakimsindikiza kwenda mbele jukwaani kwa ajili ya kupambana na mwanamfalme ambaye alivaa mavazi ya kupambania, na Keri akaletewa nguo maalum kwa ajili ya mapigano na kupewa upanga mkononi. Akaupokea huku akiwa hajui hata namna ya kuutumia. Mwanamfalme Gadi naye alipewa upanga, lakini akakataa na kutaka kupigana kwa mikono yake tu, maana alijua anayepambana naye ni hamna kitu kabisa. Wote wakapanda ulingoni na wageni wote waalikwa wakatulia kimya kusubiri pambano hilo lianze, akiwemo mwanadada Tamara mwenyewe.
Keri, kwani umefanya hivi? Unajitafutia matatizo tu kijana wa watu jamani. Halafu kwa nini sasa hata najali sana kuhusu wewe? Aliongea kimoyomoyo Tamara akijiuliza na kujijibu mwenyewe akiwa ameshika tama. Nyani Moga alikuwa ametulia kwenye kiti chake huku amekunja nne miguu akiwa na glasi ya mvinyo ameshikilia kwa mikono miwili kama binadamu, na mwanadada Shani akamgeukia na kumtazama. Wewe mjinga, wewe ndio ulomponza Keri, angalia sasa ulichokifanya. Alimtia singi kichwani. Wo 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 wo. Nyani Moga alimjibu mwanadada huyo akimhakikishia kuwa lazima Keri aibuke bingwa kwenye pambano hilo, akimtaka mwanadada huyo atulie kwanza, asiwe na haraka, asubiri ajionee mwenyewe pambano hilo. Basi msikilizaji, ndani ya ulingo wote wawili, mwanamfalme Gadi na kijana Keri, walitazamana macho kwa macho na uso kwa uso, wakisubiri kengele ya kuanza pambano igongwe. Askari mmoja akagonga kengele hiyo huku Keri akiwa amejaa mawazo mengi sana. Alipoona mwanamfalme hana upanga mkononi, naye akaingia na kuutupa chini. Mwanamfalme akamnyoshea mkono na kumuita taratibu kwa kidole bila kuzungumza. Keri akatazama watu wote namna wanavyowatazama na Tamara. Na Shani mpenzi wake pia akaona isiwe tabu. Akabadili uso wake wa woga na wasiwasi na kujivika uso wa pambano. Kisha akatazama kwenye kiganja chake kidoleni, pete yake aliyoivaa akiona kuwa haiwaki safari hii kama hapo awali, ikiwa imelowana, lakini hakuelewa maana yake. Ya! Alitoka mbio mbio kwa kasi ya upepo wa kisulisuli kwenda kumkabili mwanamfalme akirusha teke la kuungaunga. Mguu wake ukadakwa kwa mkono mmoja na kijana huyo, kisha akauzungusha kidogo na kumsukuma, akaanguka chini. Watu wakaanza kucheka huku wakimpigia makofi mwanamfalme ambaye alitabasamu tu na kumsikitikia Keri. Nilitamani nikuache kwa sababu hata kupigana kwenyewe huwezi, lakini siwezi kukuacha hivi hivi mpaka nikuadabishe kidogo, kwa sababu naona unajisogeza sogeza sana kwa Tamara na anakutajataja sana. Sasa hilo litakuponza leo. Mwanamfalme aliongea kimoyomoyo na kumtaka Keri ainuke tena. Akamnyoshea mkono ili amuinue. Keri akanyosha mkono wake akiupokea mkono wa kijana huyo mwana wa mfalme, na akainuliwa kweli kweli, lakini hakuinuliwa tu kikawaida kawaida, akavutwa mpaka kwenye kichwa cha mwanamfalme na kutwangwa nacho akaanguka tena. Gadi! Tamara aliinuka akijikuta anakosa amani kutokana na kipigo ambacho alikuwa anapewa Keri. Wo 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 wo! Nyani Moga akiwa na glasi yake ya mvinyo anataka kuipeleka kinywani. Hamu yote ya kuendelea kunywa au vijana wa sasa wanaita kumwagilia moyo ikamuisha kabisa baada ya kumwona rafiki yake na ndugu yake huyo wa karibu kabisa akiadhibiwa na mwanamfalme. Shani naye akatazama pembeni upande wa pili. Keri akiwa chini alijishika kichwa akiugulia maumivu. Mwanamfalme Gadi akaonyesha ishara kwa mkono akiwataka askari wampe kijana huyo upanga ili aendelee kujaribu bahati yake, maana kwa mikono na miguu ameshindwa kupambana. Askari mmoja akamtupia Keri upanga pembeni na kurejea kwenye sehemu yake. Gadi akamtaka Keri achukue upanga ndio atumie kupambana, huku yeye akiwa na mikono mitupu tu ametulia tuli akitabasamu. Keri akauvuta upanga kinyonge sana na kusimama huku akipepesuka na kuushika kwa mikono miwili. Akamtazama Shani aliyekuwa ametazama pembeni na kuona aibu jinsi alivyokuwa anatazama pembeni. Keri akajivimbisha tena. Yeah! Akamfuata mwanamfalme na upanga akiurusharusha, lakini kijana huyo akaukwepa mara kadhaa. Kisha akamtandika kijana huyo teke moja zito lililo na ujazo wa kutosha, teke ambalo lilichanganyika na hasira za kijana huyo mwanamfalme kwa Gadi. Kwa Keri kuhusiana na Tamara, teke hilo lililochanganyika na hasira za kijana huyo mwanamfalme Gadi kwa Keri kuhusiana na Tamara. Teke likamrusha Keri mita kadhaa na kumwangusha chini kama mzigo wa kuni. Akateleza na kwenda kujigonga miguuni mwa askari mmoja. Tamara akasimama kwa wasiwasi. Nyani Moga akainamisha kichwa chini kwenye meza, akijutia kitendo chake cha kushika mkono wa Keri na kumnyoshea. Mpaka sasa anatandikwa tu na mwanamfalme.
Watu wote wakasimama na kumpigia makofi mwanamfalme Gadi ambaye aliwapungia mikono. Tamara naye alipiga makofi yale ya sitakinataka huku akimtazama tazama Keri kama ataweza kuamka. Shani akibaki kimya akijikuna nywele zake kichwani. Wakati huo huo jua lililokuwa limejificha kwenye mawingu likatoka tena na kuwaka kwa ukali. Mionzi ya jua ikafika kwenye pete na majimaji ya juisi yakakauka. Keri akiwa amelala chini chali. Mwanamfalme Gadi akamfuata pale chini na kumtazama kwa dharau. Kisha akainua mguu wake ili amweke kifuani amsukume pembeni. Na ndipo mguu wake ukashikwa na kuzuiwa na mkono wa Keri, ambaye aliuinua mguu huo taratibu na kumsukuma mwanamfalme akaanguka chini. Watu wote wakatoa macho wakishangaa. Mwanamfalme alisukumwa kwa mguu wake na kuanguka chini. Wote wakashangaa na makofi waliokuwa wakimpigia yakakoma kwa muda. Yeye mwenyewe hakuamini alipojikuta chini. Tamara akataka kunyanyuka kwenye kiti chake, lakini akasita kwanza, akishangazwa na tukio hilo. Nyani Moga akatoa macho akitazama kwa umakini kinachoendelea, huku Shani akiwa hajaona, akiwa bado ametazama pembeni akiona aibu kutazama kinachoendelea jukwaani. Hapo maana watu wote walikuwa wanamtazama yeye, maana walijua ndiye mpenzi wa Keri, wakimng'onga, wakimnyoshea vidole na kumcheka kutokana na kitendo cha mpenzi wake huyo kutandikwa na mwanamfalme Gadi. Wo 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 wo! Nyani Moga alimpiga piga Shani begani, akimuonyesha ishara, akimtaka ageuke atazame kinachoendelea mbele jukwaani, akimaanisha mambo yameanza kubadilika tofauti na awali. Wala haina haja ya kuangalia tena. Natamani niondoke tu hapa kuliko aibu hii. Kwa nini Keri amekubali kwenda? Ah, sijapenda, alilalamika. Wo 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 wo! Nyani Moga alimuhimiza mwanadada huyo ageuke. Akageuka kishingo upande na kutazama jukwaani tena. Akashtuka na kushangaa alipomuona mwanamfalme akiwa chini ameanguka. Ndio kwanza alikuwa anajivuta kuinuka huku akijikunguta kunguta na kumtazama Keri kwa tabasamu. Ukiwa kimya kabisa, hakuna aliyeshangilia tena. Askari wakiwa wamejiweka tayari, iwapo kama kuna tatizo kwa mwana huyo wa mfalme, basi waingilie kati. Akanyoosha mikono kumaanisha kila kitu kipo sawa na wamuache tu amalize pambano, maana walishaanza kusogea sogea. Wow. Umejaribu kidogo sana, aliongea mwanamfalme huku akipiga makofi, na Keri naye akasimama taratibu na kujikunguta kunguta. Kisha wakatazamana na mwanamfalme huyo. Imetosha mtukufu mwanamfalme, sitaki kukuumiza, Keri aliongea akiwa tayari ameshajua kinachofuata baada ya hapo. Mwanamfalme Gadi akageuka na kumtazama mwanadada mrembo Tamara na wageni waalikwa, akiona aibu kwa kitendo cha kuangushwa chini na kijana huyo asiyejua kitu kuhusu mapambano, jambo lililomkasirisha mara mbili zaidi. Na wakati huo waziri mkuu Baba Tamara na mkewe pamoja na wageni wake wa heshima wakiwemo mawaziri walio chini yake wakatoka ndani taratibu kuja nje kushuhudia kinachoendelea baada ya kupewa taarifa kuwa kuna pambano kati ya mwanamfalme Gadi na kijana asiyejulikana. Wakakaribishwa kwenye viti vyao maalum, wakakaa ili nao watazame pambano hilo. Wewe kuniumiza mimi? Wewe, hebu okota upanga wako angalau upate cha kujitetea, nisije nikakuumiza zaidi. Mwanamfalme alicheka kwa dharau na kuanza kumfuata kijana Keri ambaye alianza kurudi kinyumenyume kumkwepa, wakizunguka jukwaani. Watazamaji walibaki kimya kila mmoja. Mwishowe Keri akasimama na kutazama kwenye meza aliyomwacha Shani na mnyama Moga. Nyani huyo akamwonyesha ishara kwa mkono kuwa afanye mambo, amtandike mwanamfalme bila kuogopa. Keri alipogeuza uso amtazame mwanamfalme, akakutana na ngumi nzito iliyorushwa na kijana huyo, tena ngumi ya kushtukiza, akaikwepa, ikampita ikimpunyua punyua sikio. Kisha akaurudisha uso wake katikati. Ngumi ikarudishwa na kurushwa upande mwingine ndani ya sekunde hiyo hiyo, nayo akaiona na kuikwepa. Ngumi zote mbili za mwanamfalme Gadi zikapita kama upepo bila kumgusa, na ndipo mwanamfalme akaona usoni kwa Keri kumeshindikana. Akamtupia ngumi ya kifuani, ikadakwa na mkono wa kijana huyo na kutulizwa kabla haijamgusa. Watu wote wakabaki wanashangaa. Mwanamfalme akatulia kwa sekunde kadhaa akimshangaa mpinzani wake huyo.
Kwa namna alivyoweza kuzikwepa ngumi zake hizo takatifu bila kuguswa. Keri akazunguka na mkono wa mwanamfalme Gadi ambaye alipiga makelele ya maumivu na akamtandika teke zito la kifua kijana huyo lililomsafirisha mita kadhaa. Akataka kuanguka tena chini, lakini askari wawili waliokuwa karibu wakamwahi na kumdaka mikono kabla hajaenda chini. Watazamaji wote wakatoa macho kwa mshangao, huku minong'ono ikianza chini kwa chini. Tamara akatabasamu, lakini huku akiwa amepigwa na bumbuazi, maana hakumtegemea Keri kama anaweza kupigana kwa kiwango hicho. Mtukufu mwanamfalme, upo salama? Askari walimuuliza wakiwa wamejawa na wasiwasi mwingi. Niacheni! Aliwasukuma kwa hasira na kurudi tena ulingoni. Baadhi ya watu wakitamani kumshangilia kijana Keri, lakini waliogopa kuwa kinyume cha mwanamfalme Gadi. Wakabaki kimya tu wakisubiri mpaka pambano litakapoisha, ndipo waamue ni nani wa kumshangilia. Walishindwa kufunguka kwanza, na ndipo kijana huyo aliporudi ulingoni kwa hasira maradufu na kumvamia Keri kwa ngumi na mateke mfululizo. Sasa akienda kwa mbinu zaidi za mapigano, mateke na ngumi vyote Keri alivipangua na kuvizuia, huku yeye akiwa hashambulii kwa hofu ya kumuumiza kijana huyo mwana wa mfalme. Na ndipo teke moja likamwotea Keri na kumshukia kidevu mpaka akajing'ata ulimi na kuyumba akitaka kuanguka. Mwanamfalme Gadi akarudisha mguu wake na kujiweka sawa. Nyani Moga akatoa macho na Shani. Mwanamfalme akatabasamu na kumsogelea kijana huyo. Keri akajifuta damu kidogo mdomoni na kuitazama. Nilipanga kukuhurumia na kumaliza pambano, lakini kwa kuwa hunielewi, samahani mtukufu mwanamfalme. Keri aliongea kimoyomoyo na kuinamisha kichwa chake kama salamu ya heshima mbele ya kijana huyo ambaye hakuelewa anachokimaanisha. Akamfuata na kurusha teke. Keri akainama na kuudaka mguu wake, akazunguka nao na kumrudishia teke jingine la kifua lililompata kisawasawa. Akayumba kutaka kuanguka, lakini akajizuia na kurudi tena akitaka kumkabili Keri. Kijana huyo akadundika chini na kuruka juu juu. Watu wote wakamfuatisha kwa kuinua macho yao, na mwanamfalme Gadi naye akitazama na akazunguka na teke juu kwa juu na kumtandika kijana huyo mwana wa mfalme la shingo, ambalo safari hii alishindwa tena kujizuia. Akaenda chini moja kwa moja, akifikia kulala kifudifudi, akijishika shingo huku akiugulia maumivu. Wo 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 wo! Nyani Moge alishindwa kujizuia. Alishindwa kabisa kuzuia furaha yake, akapiga kelele huku akirukaruka juu ya meza na kupiga makofi, na watu Shani akafuata, na ndipo watu wengine wageni waalikwa waliokuwa wanaogopa kupiga makofi nao wakaunga tera humo humo wakimpigia makofi Keri, na hata Tamara naye akasimama na kupiga makofi akiungana na watu wengine. Kitendo hicho kilimkasirisha zaidi mwanamfalme Gadi, cha kuona watu wanampigia Keri makofi naye akiwa chini, na hasa alipomuona mwanadada Tamara akiwa amesimama kabisa anapiga makofi, nalo ndilo lililomkera zaidi. Keri akamkimbilia pale chini. Mtukufu mwanamfalme, upo sawa? Alimnyoshea mkono akitaka kumuinua. Kijana huyo akamkata jicho na kumpa mkono taratibu, lakini kwa mahesabu akamvuta ili amtwange kichwa kama awali. Lakini Keri akamwahi na kutega kiwiko cha mkono wake kikagonga kichwani mwa mwanamfalme ambaye alihisi ganzi mwili mzima, na kuuachia mkono wa kijana huyo akaanguka chini na kulala chali. Waziri mkuu mwenyewe, baba wa mwanadada Tamara, akainuka na kuanza kupiga makofi kuashiria pambano limeshakwisha. Oho, 1, 2, 3, 4, 5. Na mshindi ni kijana huyu mgeni. MC aliongea kwa sauti baada ya kuhesabu pamoja na watu wote wakimsindikiza. Watu wote wakasimama na kuanza kumpigia Keri makofi. Nyani Moge akashindwa kujizuia, akakimbia mbio mbio na kwenda kumpanda Keri begani huku akipiga makofi. Keri akampapasa papasa manyoya ya rafiki yake na ndugu yake huyo, na mwanadada mrembo Shani naye akaja mbio mbio na kumkumbatia kijana Keri na kumbusu mdomoni. Tamara akitazama tukio hilo huku akitabasamu. Mwanamfalme Gadi alibaki chini akiwa amejishika kichwa, anaugulia tu maumivu.
Askari watano wakamkimbilia mbio mbio kujaribu kumuinua, lakini akawakataza asijaribu kumgusa. Akainuka mwenyewe huku akiyumbayumba. Utalipia hili. Huwezi kuniaibisha mbele ya watu wote hawa. Utalipia, lazima ulipie. Mwanamfalme aliapa kimoyomoyo akiwa amejawa hasira, mwili wote ukiwa hauna nguvu, anatembea tu kwa kuyumbayumba. Msikilizaji, ndani ya kasri la mfalme, Bihatia mchawi na mwonaji anatoka taratibu baada ya kumaliza kuongea na mfalme Tobeki na mkewe Malkia, akipanda juu ya farasi wake taratibu, huku mfalme akibaki sebuleni na mkewe Malkia akisogea mpaka barazani na shangazi yake mchawi Bindota wakimtazama Bihatia wakati alipokuwa anatoka taratibu ndani ya kasri hilo. Nahisi sasa huyu mwanamke anataka kunipanda kichwani shangazi. Usijali Lelinda, niachie hili. Lazima tumuondoe kabisa asije akaleta madhara zaidi. Una mpango gani shangazi? Nina mpango kabambe ambao wala wewe hutohusika kabisa katika hilo. Lakini huyu Bihatia atapotea kabisa kwenye uso wa nchi. Mpango gani huo? Nidokeze basi kidogo shangazi, unanitamanisha kuujua. Usijali Lelinda, utaujua tu. Sitaufanya mpaka nikwambie. Alimshika begani na wakati huo huo jenerali wa zamani Falu akaja taratibu na kusimama nyuma yao. Kuna chochote ambacho naweza kukusaidia kuhusu yule mwanamke mchawi? Nahisi utakuwa na kazi ya kufanya Falu, lakini mpaka shangazi yangu amalize kazi ya kwake kwanza. Malkia Lelinda alimjibu. Samahanini. Bindota aliongea na kuwapisha wawili hao wazungumze wenyewe faragha, lakini mwanamke huyo mchawi, shangazi wa Malkia Lelinda, alipopishana na Falu wakitazamana machoni na mkono wa mwanaume huyo mpiganaji wa zamani ukamshika mwanamama huyo wakipeana kijikaratasi hivi kimya kimya nyuma ya mgongo wa Malkia Lelinda ambaye alikuwa hajui kinachoendelea nyuma yake. Bindota, mwanamama wa makamo anayependa kujipodoa ama kujiremba kupita kawaida, wanja ukipakwa unapakika haswa, akaondoka na kuwaacha Malkia Lelinda na Kamanda Falu ambaye akitazama kijikaratasi alichopewa na mwanamama huyo shangazi wa Malkia, akiingiza kwenye mfuko wa nguo yake huku akikiweka vyema kinyago ama maski yake usoni. Falu. Lelinda, unafikiria nini? Nakufikiria wewe, hakuna kingine ambacho nakifikiria na hakuna mwingine ambaye naweza kumfikiria zaidi yako Lelinda. Alimjibu. Malkia Lelinda akageuka na kumtazama kwa tabasamu. Kaendelee na majukumu yako baadaye, alimwambia na kumpita taratibu, lakini Falu akamshika mkono na kumtazama mwanamke huyo mke wa mfalme, kisha akauachilia mkono wake huo bila kumsemesha kitu chochote kile. Mwanamama Lelinda akaondoka taratibu akimwacha Falu amesimama peke yake kwenye eneo hilo, eneo la juu lisilo na mlinzi mwingine zaidi yake. Akashusha pumzi na kukifungua kijikaratasi alichokuwa amepewa na mwanamama Ndota, shangazi wa Malkia Lelinda. Akakisoma kikisomeka: nahisi usiku wa leo naweza kuwa na jambo na wewe, kama hautojali karibu chumbani kwangu. Malkia kwake ni ngumu kwa sasa, utapata shida. Alipokisoma akakikunja na kukirudisha mfukoni. Akakunja mikono yake na kuendelea kutazama. Msikilizaji, turudi upande mwingine ndani ya jumba la waziri mkuu wa nchi ya Lomola. Tayari pambano lilikuwa limekwisha kati ya mwanamfalme Gadi na kijana Keri. Mwanamfalme alipoteza pambano mbele ya kijana huyo. Ingekuwa wakati huu wa ulimwengu wa wasumbwi, basi tungesema amepoteza kwa KO. Hakuweza kukaa tena nje ya uwanja. Akaamua kuingia ndani kukwepa aibu nje kwa wageni waalikwa wa sherehe hiyo na wakwe zake, wazazi na ndugu wa mwanadada mrembo Tamara, na ndani wala hakutulia. Alibaki anatembea tembea kama kichaa, yani huyu ni kama mandonga kabisa. Alishindwa kukaa chini kutokana na hasira. Tamara ikabidi aingie ndani kumtazama mchumba wake huyo aliyemkuta na haha ndani. Gadi. Tamara, sihitaji kuzungumza na mtu yoyote kwa sasa. Nilikuja kukujulia hali, nijue kama upo salama. Nipo salama. Pole, ndio pambano. Kuna kushinda na kushindwa. Sijawahi kuwa mtu wa kushindwa Tamara. Nimesema niache mwenyewe. Sihitaji kuzungumza na mtu kwa sasa. Au hujanielewa? Nizungumze lugha gani ndio unielewe?
Nimesema niache mwenyewe. Sitaki na sijisikii kuzungumza na mtu kwa sasa. Mwanamfalme Gadi alimkaripia Tamara kwa hasira kali, huku uso ukiwa umebadilika kabisa na kuwa mwekundu mpaka mwanadada huyo akashtuka na kuogopa. Na mwanamfalme Gadi alipotazama pembeni akawaona wazazi wa Tamara wakiwa wanamtazama. Kumbe na wao waliingia ndani kuja kumjulia hali. Akaona aibu kwa jinsi alivyomkaripia binti yao kwa hasira. Akageuka na kuondoka akiwapita tu bila kuwasemesha. Na wao pamoja na binti yao wakabaki wanamtazama wakimshangaa na kusikitika. Kuna nini tena Tamara? Mama yake alimuuliza. Ah, nilikuwa najaribu kumsemesha na kumtuliza lakini amekuwa mkali. Mwanamfalme anathubutuje kumkaripia binti yangu na ndani ya nyumba yangu mwenyewe, tena hajamuoa? Waziri mkuu alikasirishwa na kitendo hicho, akataka kugeuka kumfuata huko nje, lakini Tamara binti yake akamuwahi baba yake na kumshika mkono. Baba, hakuna haja, utaharibu. Ni hasira tu zile, atakuwa sawa, alimwambia baba yake huyo ambaye alikuwa amepandwa na hasira, akichukizwa na alichokifanya mwanamfalme Gadi. Msikilizaji, upande wa pili kijana Keri alikuwa akipongezwa na kila mtu baada ya kumtandika mwanamfalme Gadi. Watu wakija na kumpa mkono na kurudi kwenye viti na meza zao, huku wakimjadili kwa jinsi alivyoonyesha uwezo mkubwa sana kwenye lile pambano. Wengine wakikumbushia ahadi aliyoiahidi mwanamfalme kuwa atakayempiga basi atapewa zawadi nono na kwenda kula chakula kwenye jumba hilo la mfalme. Na wengine wakizungumzia swala la kijana huyo kupewa ajira kamili jeshini ili awe mmojawapo wa askari. Keri mwenyewe alibaki kimya akila chakula pamoja na mwanadada Shani na nyani wake Moga. Hongera Keri. Asante Shani, alimjibu mwanadada huyo ambaye alikuwa macho juu juu, huku akimkata jicho kila mwanadada aliyethubutu kumtazama tazama Keri. Mwanamfalme Gadi hakuweza kustahimili kukaa tena ndani kutokana na aibu kubwa ambayo aliipata baada ya kutandikwa na kijana wa kawaida sana ambaye hata jeshini hajapita. Akaondoka na msafara wake akaingia mpaka kwenye gari lake la farasi na kuondoka na kikosi chake, huku watu wakimwangalia akiwemo Tamara mchumba wake pamoja na wazazi wake, waziri mkuu na mkewe. Mwanadada Tamara akamwona Keri akiendelea kula haraka haraka, akamfuata mpaka kwenye meza yao. Hongera sana Keri, alimwambia akimpa mkono. Asante Tamara, Keri alijibu na kupokea mkono wa mwanadada huyo mrembo. Wakatikisa mikono yao kwa sekunde kadhaa, huku Shani akikosa amani kumwona Keri na mwanadada mwenzake huyo wameshikana. Karibu tule, Shani aliguna na kumwambia Tamara ambaye aliuachia mkono wa Keri. Asanteni jamani, nyie endeleeni tu kula na kunywa. Mjisikie mpo nyumbani na mkitaka kubaki bakini tu. Vyumba vya kulala vya kutosha tu vipo hapa ndani. Natamani sana Keri na Shani mngebaki tu leo mlale hapa kwe. Asante, tunaondoka muda si mrefu, Shani alijibu akimkatisha mwanadada huyo kabla hajamalizia hata sentensi yake. Nyani Moga akamkata jicho kali mwanadada Shani. Asante Tamara. Mpaka wakati mwingine, asante sana kwa chakula na kila kitu ambacho umetufanyia, sisi tunaenda, Keri alimjibu. Msiende hivi hivi, nimeshaandaa gari kwa ajili yenu. Nimemaliza. Kwa herini, nitakuwa na majukumu mengine. Aliwapungia mkono na kuwaaga. Keri akampungia mkono mwanadada huyo pamoja na Nyani Moga, lakini Shani hakufanya hivyo. Ndio kwanza alikuwa amekunja uso. Walipomaliza kula na kuinuka tu ili waondoke, askari wakawafuata na kuwaelekeza kwenye gari la farasi. Nyani Moga akawa wa kwanza kukimbilia ndani ya gari hilo, huku mwanadada Shani akiingia ndani ya gari kishingo upande. Milango ya gari hiyo ikafungwa na askari ambaye ndiye aliyewaendesha ili kuwapeleka mpaka kwao. Gari lilitoka kwa mwendo wa taratibu na kuanza kuongeza mwendo pale lilipofika nje ya jumba hilo, na mita kadhaa kulikuwa na mwanaume mkubwa, jitu lililopanda hewani, likiwa limesimama kwa mbali likiangalia kinachoendelea, huku likiwa limejificha, likiwa na mikono sita. Upande wa kushoto mikono mitatu na upande wa kulia mikono mitatu pia. Macho yake yote yalikuwa kwenye gari la farasi ambalo alikuwepo kijana Keri. Msikilizaji, nini kitakachoendelea kwa Keri na hilo jamaa ambalo hapo mwanzo pia tumeshapata kukutana nalo?
Mwendelezo tutaupata katika sehemu ya pili na zingine zinazofuata katika msimu huu wa pili wa simulizi hii. Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Sanduku la Siri. Mimi ni Victoria Buchuma kutoka hapa Simulizi Mix.